Yangu naitwa Kasmir John, ni mwenyekiti wa taasisi ya Wazalendo mkoa wa Dodoma, yaani Tanzania Patriotic Organization Dodoma. Sisi kama taasisi, kama tunavyofahamu maana ya patriotic ni uzalendo, namna gani wewe kama Mtanzania unaweza ukajitokeza ukaitumikia nchi yako. Tuna malengo katika taasisi. Lengo la kwanza ni pamoja na kutoa elimu ya uzalendo ya Watanzania, lakini pia lengo la pili kuandaa miradi, matamasha, semina ambayo yatakuwa yanaelezea nini maana ya uzalendo na namna gani unaweza ukawa mzalendo na namna gani unaweza ukaitumikia nchi yako kupitia dhana ya uzalendo. Lakini pia maono ya taasisi yetu ni kuwa ni taasisi ambayo inaongoza kuinua uzalendo hapa nchini. Sisi kama wazalendo tumeamua kujitokeza kufanya shughuli ambazo pengine serikali kwa namna moja au nyingine inaweza isifanye au inaweza ikafanya lakini kwa nafasi. Lakini sisi kama Watanzania ambao tumebeba yale maono ya kwamba sisi tuwe mabalozi wa kazi na juhudi ambazo zinafanywa na serikali yetu. Kwa hiyo tukaona ni vyema kuiunga mkono serikali. Lakini pia sisi kama taasisi tumegawanyika. Kuna management ya taifa ambao makao makuu ni Dar es Salaam, lakini pia tuna management za mikoa, lakini pia tuna management za wilaya, lakini pia tuna management za kata pamoja na matawi. Kwa hiyo usishangae sehemu yoyote ile ambapo unaenda ukakutana na taasisi ya wazalendo. Kwa namna hiyo kwamba tumejaribu kuenea Tanzania nzima. Lakini pia miongoni mwa shughuli ambazo tunazifanya sisi kama wazalendo ni namna gani tunaweza tukaiunga mkono serikali. Mfano labda serikali sasa hivi inahamasisha masuala tofauti tofauti. Mfano labda masuala ya wananchi kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Kwa hiyo na sisi kama wazalendo tunawahamasisha wananchi wenzetu kwamba wajitokeze katika shughuli mbalimbali. Mfano leo hii tumeamua kumwenzi baba wa taifa kufanya usafi hapa hospitali yetu ya mkoa. Sio kwamba hatuna mambo ya kufanya, lakini tumeona kwamba tofauti na kukaa nyumbani, tunaweza tukajiorganize tukafanya usafi eneo hili hapa, lakini pia kuona wagonjwa, lakini pia kuongea nao. Pia kuna wagonjwa wengine hawafahamu maana ya uzalendo, lakini kupitia taasisi yetu wanaweza wakafahamu na maana ya uzalendo. Kwa hiyo nimeambatana na viongozi wenzangu hapa, watajitambulisha. Kuna katibu.
Mwalimu Nyerere, tukafikiria kwamba kitu gani sisi kama wazalendo tukifanya kwa jamii, tukaonelea kwamba ni vyema tukashiriki na kufanya kumbukizi hii kwa kufanya usafi katika eneo hili. Hospitali ni eneo muhimu sana, wanakuja watu mbalimbali, wagonjwa kupata huduma hapa, lakini pia hata ambao sio wagonjwa kuwaleta wagonjwa wao. Kwa hiyo tukaona tukatarget tena kwamba tukifanya usafi hapa tutakuwa tumefanya kitu kikubwa sana cha uzalendo. Kama mwenyekiti ambavyo kashaelezea shughuli zetu, pia nafanya shughuli nyingi nyingi pia. Mojawapo kushiriki katika shughuli za kijamii, ya kuhamasisha watu kuipenda nchi yao, kuitumikia, kuwa watiifu na kufanya kazi kwa bidii na juhudi ili tuweze kusukuma gurudumu la maendeleo, maana serikali peke yao hawezi kufikia malengo yale bila sisi kama vijana, sisi kama wazalendo kuhamasishana na kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo tumeamua hivyo, na kama mwenyekiti alivyoelezea, tupo kila mkoa. Hapa tulikuwa ni viongozi wa ngazi ya mkoa, lakini pia wenzetu ngazi ya wilaya wapo huko wanafanya shughuli katika maeneo yao ya wilaya. Kwa hiyo asanteni sana, tunashukuru pia nyewe waandishi kwa kufika maeneo hapa kuungana.
Ni msemaji wa taasisi ya Kizalendo Tanzania, taasisi ijulikanayo kama Tanzania Patriotic Organization. Sisi taasisi yetu kwa ngazi ya mkoa wa Dodoma tunajihusisha na shughuli mbalimbali ikiwemo shughuli ya siku ya leo, tukio muhimu kabisa la kumwenzi baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Nyerere. Tumeamua kuienzi siku kufanya usafi katika hospitali yetu ya mkoa wa Dodoma, tukionyesha jamii kwamba baba yetu hayati Mwalimu Julius Nyerere alikuwa ni mmoja au mpambanaji wa uzalendo. Sisi hatuwezi kuhubiri uzalendo bila vitendo. Tumeamua kufanya kazi za kizalendo. Leo tuko kwenye usafi, lakini Tutahama eneo lingine, tutafanya matukio ambayo jamii inatakiwa kuyaona, jamii inatakiwa kujifunza, na sio kujifunza tu, ni kufanya kwa vitendo. Tuna mipango mingi kama taasisi hii ya kizalendo. Sasa hivi tunakabiliwa na janga kubwa la ugonjwa wa corona. Lengo kubwa la taasisi hii ni kujinasibisha na Wizara ya Afya, serikali kwa ujumla, ili kupiga hatua kwenda kutoa elimu maeneo mbalimbali ya Tanzania yetu na mkoa wetu wa Dodoma, kwa jamii iweze kutambua nini maana ya corona, nini madhara yake na jinsi vipi tuweze kuepukana na corona. Kwa taasisi hii ya kizalendo tunaunga juhudi zote zinazofanywa na serikali katika maendeleo katika nyanja mbalimbali, afya, elimu, uchumi, hata siasa pia. Maana mwalimu alitufundisha habari ya siasa safi. Sisi wazalendo tuna jukumu la kufundisha pia jamii siasa safi. Tuna jukumu pia la kuandaa viongozi ambao wataenda kulitumikia taifa kwa dhamana wanaopewa, sio viongozi wa falme. Jukumu letu sisi wazalendo. Hivyo ndugu wanahabari, sisi tunashukuru kujumuika nasi. Naamini nanyi ni wazalendo namba moja. Tuendelee kushiriki katika shughuli hizi ambazo sisi tunashiriki ili tuweze kuionyesha jamii nini tunafanya, na jamii tuunge mkono, tushiriki kwa pamoja kwa ajili ya taifa letu, taifa mama, taifa Tanzania. Asanteni sana.